Mawakili wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa naye Paul Mwangi wamewapa taarifa watuhumiwa wa kesi ya matokeo ya kiti cha urais kwamba wamewasilisha kesi hiyo kwenye mahakama ya upeo kupitia kwa tangazo lililochapishwa kwenye magazeti hapa nchini Kenya. Walalamikaji ambao ni Raila Odinga pamoja na Martha Karua wamewajulisha watuhumiwa hao ambao ni rais mteule wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto pamoja na makamishena wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuhusu kesi hiyo inayowasubiri. Kwenye ilani hiyo, wakili Paul Mwangi amewapa taarifa kuwa kesi hiyo imewasilishwa katika mahakama ya juu, hivyo wanapaswa kujiandaa kujibu. Watuhumiwa ambao ni Kenya Kwanza wanazo siku 4 kujiandaa kujibu kesi hiyo kabla ya kesi kuanza kusikilizwa. Mahakama ya juu inasubiriwa kutoa mwongozo jinsi kesi hiyo itakavyosikilizwa na kusikiza pande zote mbili kisha kutoa uamuzi ifikapo tarehe 5 mwezi ujao wa Septemba. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walielekea mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi wa Agasti 9 Jumanne yaliyoweza kumpa rais mteule Daktari William Samoei Ruto ushindi dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga. Hatua hiyo ya Bwana Odinga kuelekea mahakamani inarejesha kumbukumbu ya mwaka 2013 ambapo Odinga na muungano wake wa CORD wakati huo ulielekea mahakamani kupinga matokeo tena. Hali kama hiyo ilifanyika mwaka 2017 wakati tena muungano wake Raila Odinga uliokuwa unaitwa NASA ulielekea mahakamani kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama hiyo hiyo ambapo majaji hao wakiongozwa na jaji mkuu aliyeweza kustaafu Bwana Maraga walibatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wakitaja kuwa ushindi huo ulikuwa na dosari ama kasoro zilizokuwa katika uchaguzi wa urais na kuamuru uchaguzi uweze kuandaliwa upya ndani ya siku 60. Ijumaa tarehe 19, mgombea mwenza wa Raila Odinga ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Martha Karua alisema muungano huo utakubali uamuzi ama maamuzi ya mahakama ya upeo kuhusu kesi hiyo waliowasilisha. Nchi yetu inastahili haki na amani. Katika wimbo wetu wa taifa tunaimba haki iwe ngao na mlinzi wetu. Kwa hivyo mahakama ikitutendea haki, hilo litakuwa ni jambo la mwisho. Hata kama hatutakubaliana na uamuzi huo, basi itahitaji tuwe na subra na kuweza kukubali hukumu, Karua alisikika akidaka. Hawa ni baadhi ya mawakili wanaopasha misuli tayari kuwakilisha na kutetea ushindi wa rais mteule William Samoei Ruto na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua katika mahakama ya upeo. Wakili wa kwanza anaitwa Nelson Havi, wa pili anaitwa Kioko Kilo Kumi, wa tatu anaitwa Katwa Kigen, akifuatwa na Kithure Kindiki, Muthomi Thiankolu, Hilary Sigei, Abraham Sing'oei pamoja na wengine wakiwa Omwanza Ombati pamoja na Daktari Mosumba. Hii ni Sam TV mpenzi mtazamaji, kituo chako nambari 1 kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio ya hivi punde. Kila ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele wakati ambapo tutakuwa tunapakia video nyingine uweze kuipata kwa haraka. Jina langu naitwa Edwin Onyancha, usiweze kucheza mbali.